Mtazamaji, wanawake katika maeneo kame ya humo nchini wanaitaka serikali kuwatambua rasmi wakunga wa kijamii na kuwapa vifaa hitajika, wakisema wanatoa huduma muhimu katika jamii zinazoishi kwenye maeneo mbali. Mwasisi wa vuguvugu la wanawake wa kiasili Jane Meriwas amesema wakunga hao huhudumu bila vifaa vya kimsingi licha ya kutoa huduma muhimu kwenye maeneo ambako hakuna taasisi za afya.
Sometimes women, because of their culture, they feel very uncomfortable because of the language and because when they go to the facility, they are comfortable if they can give birth to the environment where they are in. And a good example is already we've started in Samburu County, where just next to the health center, we are supporting indigenous women just to make a hut, and it is equipped with all medicine.
Any development, conservation, climate, mining, infrastructure or investment initiative affecting indigenous territories must ensure meaningful participation, transparency, fair benefit sharing, and respect for free, prior and informed consent.
We call for formal recognition and support for indigenous traditional midwives and their contribution to maternal and reproductive health. We demand culturally appropriate health services, stronger referral systems between traditional midwives and health facilities.